Kitabu cha Ezekieli sura ya 21 mstari wa 21 mpaka 23, maandiko matakatifu yanasema: maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Alitikisa mishale huko na huko, akaziuliza terafi, akayatazama maini. Katika mkono wake wa kuume alikuwa na kula Yerusalemu, kuviweka vyombo vya kubomorea, kufumbua kinywa katika machinjo, kuinua sauti kwa kupiga kelele sana, kuweka vyombo vya kubomolea juu ya malango na kufanya maboma kujenga ngome. Jambo hili litakuwa kwao kama uganga wa ubatili mbele za macho yao waliowaapia viapo, lakini akufanya uovu ukumbukwe, ili kwamba wakamatwe. Tuongeze kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 13 mstari ule wa 6 mpaka ule mstari wa 12. Walipokwisha kupita katika kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Ye liwali akawaambia Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao, akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, uache kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka? Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nao utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi ikamwangukia na giza ikazunguka zunguka na akizunguka zunguka kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akastaajabu mafundisho ya Bwana. Mpenzi msikilizaji wangu, nisikilize. Mahali hapa tunaona majina ya watu wawili au majina yanatumika. Jina la kwanza ni jina la Yerusalemu. Jina la Yerusalemu linawakilisha mji ambao ndani yake kuna watu wake, ndani yake kuna wafanyakazi, ndani yake kuna wafanyabiashara, ndani yake kuna familia na jamii kubwa ya wana wa Israeli. Mfalme wa Babeli alipotaka kuiteka Yerusalemu, jambo la kwanza alienda kuliloga jina la mji wa Yerusalemu, kwa sababu jina ndio limebeba watu. Kwa uchawi ukawekwa kwenye jina ili kuwafisha watu wa Yerusalemu kiroho. Kama walikuwa wanaomba wasiendelee kuomba, kama walikuwa wanafunga wasiendelee kufunga, kama walikuwa wanakesha wasiendelee kukesha, na kama walikuwa wanafanya biashara, biashara zao zife na kuzaa mapooza. Kwa mfalme wa Babeli akaja na uchawi, na kwenye mkono alibeba jina la Yerusalemu. Akasema, Yerusalemu ninakubomoa, kuta zako nazibomoa, malango yako nayabomoa, na watu wako ninawateka. Kwa Biblia inasema pale njia panda alipokuwa anafanyia uchawi, alikuwa na vibuyu, alikuwa na maini ya mnyama kama sadaka. Kwa hiyo akaisemesha ile sadaka kutokana na ibada yake, na akatamka maneno juu ya Yerusalemu ili apate kuikamata. Hesabu unaona kabisa kwamba Israeli walikamatwa. Israeli walikamatwa ndani ya jina la Yerusalemu. Kwa hapa auoni anataja mtu mmoja mmoja, anataja Yerusalemu kama rango, kama identification, kama utambulisho wa watu ambao wanakaa ndani mwake. Kwa Yerusalemu lilikuwa ni jina la mji, kama ambavyo wewe una jina la biashara, kama ambavyo wewe una jina la huduma, kama ambavyo wewe una jina la elimu, kama ambavyo wewe una jina la kazi. Watu wanashughulika na majina. Kwa tunaona ushahidi ulio wazi kwamba huyu anakwenda kuloga Yerusalemu. Kama unakaa Dar es Salaam watailoga Dar es Salaam. Kama unakaa Mwanza watairoga Mwanza. Kama unakaa Morogoro watairoga Morogoro na walioko ndani ya Morogoro.
Kwa tunapoingia kwenye biashara, kwenye mitaa, watu wanasoma, watu wanakutambua kama nani, wanatafuta jina lako, wanalishughulikia sawa sawa na Ezra 5:4 anasema nitafutieni majina ya wanaofanya biashara, wanaojenga hapa ni nani na nani. Lengo ni kuyafisha majina, kuyaondolea morali yasifanye kazi. Lakini mtu wa pili tuliyemsoma hapa anaitwa Sergio Paulo. Huyu Paulo Sergio alikuwa ni liwali. Biblia inasema aliposikiliza akina Mtume Paulo wanahubiri Injili, akawakaribisha nyumbani kwake akitaka alisikilize neno la Mungu. Lakini nyumbani kwa Sergio Paulo kulikuwepo na mchawi na mganga anaitwa Elima. Yule alipoona akina Paulo wanahubiri Injili, akaanza kuliroga jina la Sergio Paulo, kuugeuza moyo usiamini. Na hawa katika ulimwengu wa roho wakaelewa kwamba anachokifanya Elima ni kutia uzito, ni kumzuia, kumwekea zuio Sergio Paulo asiamini. Nafikiri unaweza ukapata picha kwamba unaweza ukamhubiria mtu na asiamini. Unaweza ukaweka biashara wateja wakazuiwa, kwa sababu hawa walikuwa wanamtafuta huyu aokolewe. Ni sasa anayemfanya biashara. Unaweza ukaweka biashara nzuri kuliko hata za wengine, lakini watu wasije kwenye biashara yako. Kinachorogwa ni jina. Kwa hilo jina wanalisemea, jina wanalitolea sadaka, jina wanalifunga. Kwa unaweza ukajikuta kwamba unajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu hujaliombea jina lako. Kwa mpenzi msikilizaji wangu, siku ya Jumapili saa 2 asubuhi Septemba 15, ninarudia na nitarudia tena, kuna kitu ambacho Mungu anataka ukielewe. Kama Sergio Paulo, liwali huyu alipoperushwa na Elima, lakini watu wa Mungu walipogundua wakamshughulikia mchawi, Sergio Paulo akaamini. Nami nakualika sana, jina lako inawezekana ni Yerusalemu, jina lake inawezekana ni Bethlehem, jina lake inawezekana ni Ebeneza, lakini watu wamelifunga jina lako, wamelifanyia ubaya, wamelizika. Sasa natangaza Jumapili hii ni Jumapili ya kufufuka. Jina lako litafufuka, utaanza kutajwa hata ambako umezuiwa kutajwa. Watu kila kona wataanza kulitaja jina lako. Tumpate wapi mtu wa namna hii mwenye jina hili? Mungu atakufanyia njia na wewe utashangaa. Karibu tuungane pamoja kwenye maombi haya na utamuona Mungu. Kwa kitu kikubwa cha kuzingatia, andika jina lako, andika jina la biashara yako, andika majina ya watoto wako. Unayetaka jina lake liinuliwe, kama ni kazini, kama ni ofisini, liambatanishe na sadaka. Njoo kwenye maombi, njoo Jumapili tuonane. Utauona mkono wa Mungu ambao umeutafuta siku nyingi hujauona. Jina la Bwana Mungu libarikiwe. Amen.